Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ni ngumu sana mechi za knockout kuweza kuzijaji, na ndio maana amekwambia kwamba inawezekana siku akaamka vibaya ukakutana na Simba ambao ameamka vizuri na bado akashinda mpira wa miguu. Of course anazungumzia kwenye engo au kucheza vizuri, lakini kwenye engo ya matokeo bado Simba alienda wakafanyaje? Wakachukua matokeo, na moja kati ya vinara kwenye hayo matokeo alikuwa ni Ali Salim baada ya kufuta mikwaju ya penalty.
Ya penalty. Ray, hivi mshua wako anatupanga au ni kweli?
Naam. Serious. Nishawahi kuzungumza kwamba knockout games ama mechi za mitoano huwa hazihitaji uwe superb sana. Inatakiwa tuje na mpango mkakati ambao unaweza kukufanya wewe kuibuka na matokeo chanya. Nilizungumza hapa nafikiri asubuhi kama sio jana kwamba Manchester City ilitolewa kwenye michuano ya UEFA. Dortmund ilicheza fainali ya michuano ya UEFA.
Yeah.
Unaamini kwamba Dortmund ni bora kuliko Manchester City? No, ni timu ilikuja na mpango mkakati sahihi kwa sababu ilivyofikia kwenye game
Na ambayo ilikuwa ilimfunga PSG wakapaki basi.
walikuja na mpango mkakati sahihi. Kwa hiyo inawezekana pia timu yoyote ya kawaida ikaja na mpango mkakati na ikaisumbua klabu iliyo bora. Tushawahi kushuhudia kwenye mechi nyingi kubwa wakubwa wanapoteza. Haimaanishi kwamba wakubwa ni dhaifu, no, ni mpango mkakati. Yaani game za knockout hazihitaji sex football. Inahitaji tu wewe uje na game plan ambayo utakufanya wewe uibuke na matokeo chanya, na hamna vilabu vilivyo bora kuibuka na mpango mkakati ambao utavisaidia kama vilabu vya kawaida, kwa sababu anajua tu mimi wewe sikuwezi. Yaani au ni sasa unapigana na mtu ambaye anajua umemzidi nguvu. Anajua tu kuna maeneo fulani nikikupiga wewe utoboi, anakugonga yale maeneo kanka, anaenda kwenye kuzuia, mechi inaisha. Kwa hiyo nafikiri Gamondi anaongelea kwenye engo hilo. Tactically yeye anajua ni better team. Yaani kwa timu nyingi za hapa Tanzania kazidi uwezo kuanzia kwenye squad, kwenye kila kitu. Lakini haimaanishi kwamba atashinda mechi zote. EF alishinda mechi dhidi ya Young Africans. Ina maana kwamba EF alikuwa ni bora kuliko Yanga?
Hapa.
Alikuwa ni bora kwenye ule mchezo. Alikuja na game plan. Kwa hiyo hata timu yoyote inaweza kesho mimi sishangai pia Simba akimfunga Yanga. Ni game plan tu ya mwalimu unakuja nayo ambao unasema jamani, kwa hizi dakika 90 naomba mkazi execute kama nilivyowatajia.
Tucheze hivi.
Al Ahly sasa hivi sio moja kati ya timu ambazo zinacheza vizuri, lakini imetoka kutoa michuano ya CAF Champions League.
Yeah.
Why? Alikuwa na game plan. Yaani huku mwanzoni alikuwa anaonekana oya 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 oya, lakini alivyoingia tu robo finali akawa wewe utamchezea mpira. Simba kampigia Al Ahly mpira mkubwa sana, lakini matokeo ameondoka nao Simba.
Matokeo yapati.
Kwa nafikiri inawezekana kwa timu yote kushinda ngao ya jamii, na sitashangaa hata kama Coast akishinda.
Na
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.